Info Channel. Subscribe now.
Ebana, kwa jina langu naitwa Kanju TZ, mimi nakusogezea matukio yote ambayo yanatupia katika Gangana Info Channel. Leo bwana, katika matembezi yangu nipo Akil Records na hapa nipo na moja kati ya vijana ambao wanasoma vizuri sana kaswida. Naamini kwamba kuna kaswida tofauti tofauti unaweza kama umezisikia, lakini leo ukajifunza kitu cha tofauti sana. Mimi nakusii uwe mimi na mimi pamoja mpaka mwisho wa mazungumzo haya. Ebana, asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Tupate kwanza utambulisho wako kwa ambaye anakutazama sasa hivi, anataka kufahamu unaitwa nani na kusoma kaswida ulianza lini, lakini pia mtazamo uko wapi mpaka sasa hivi ulipofikia.
Kwanza kabisa kwa jina naitwa ALHAIDARY Saidi. Ni mwanafunzi kwa sasa. Lakini kwenye kaswida nilianza kujihusisha kwa umri mdogo sana, toka nipo primary nakumbuka. Kwa sababu nilisoma shule ya Bilal Primary School. Pale Bilal yani panaendana na mazingira ambayo, yani mazingira yote ambayo kwa sasa ambayo nayaishi. Nilianza kusoma kasida katika umri mdogo sana, toka niko primary school. Nilisoma shule ya Bilal Primary School. Mazingira ya pale yalikuwa yanaendana na mazingira ya kasida. Hivyo katika shughuli za shule nilikuwa ni msomaji mkubwa tu, na niliweza kujulikana sana na wanafunzi kwa sababu ya kusoma kasida pale shuleni. Na hata nyumbani pia mazingira ambayo yapo nyumbani yananifanya niweze kusoma kasida. Unaona? Basi kwa kipindi changu chote pale cha miaka 7 nilosoma pale shule nilikuwa ni msomaji kasida. Na nakumbuka mpaka namaliza shule nilipataga zawadi kutokana na hiyo kazi.
Sasa hebu niweke sawa hapa. Wenyewe wanasema kwamba kaswida haiimbwi bali inasoma. Wewe unaona tofauti yake iko wapi hapa kati ya kuimba na kusoma?
Aha. Kuimba na kusoma. Neno kuimba linakuja likiwa linamaanisha kwamba ile kuimba ni kwa ajili ya kustarehe, yani kwa ajili ya starehe, yani kwa ajili ya starehe, kusikia ladha ya ule mwimbo, ya yale matamshi, mashairi na yale mapito ambayo mtu anayapita wakati anaimba. Hasa ili usikie ladha na hiyo starehe, ndio inabidi mtu aimbe. Yani kwenye kasida, sababu kasida huku tunakuwa tunaita kusoma kwa sababu kinachotamkwa pale mara nyingi huwa ni maneno matukufu au ni sifa za watu watakatifu au ni mara nyimbo, kasida zingine unakuta zinahusu ni dua, ambayo dua tunaamini kuwa ni maneno matukufu, lakini kuimba pengine ni umuhimu lakini hayana utukufu. Hiyo ndio tofauti kubwa katika kuimba na kusoma.
Leo nimekukuta Akili Records. Tutaka tufahamu ni kitu gani ambacho kimekuvutia ufanye hapa kaswida, lakini pia uliniambia kuna michongo hivi ya Pakistani. Hebu tuelezee kwa pamoja tufahamu.
Kilichonifanya nivutike na studio hii kwa ajili ya kufanya kazi nzima hizo zinazohusu masuala ya kasida, kwanza ni kitu kimoja hapa, yani studio hii inafanya kazi vizuri, nikimaanisha kwamba inarekodi kwa quality nzuri. Yani zile vocals ambazo mtu unakuja kurekodi hapa, the way zinavyotoka zinatoka katika quality ambayo hata mtu akisikiliza anasikia raha kusikiliza. Ili useme unaimba, manake mtu anachokisikiliza apate raha. Raha niliyosema mwanzo tofauti na hii ninayozungumzia sasa hivi. Yani ni mtu asikie ile kasida imesomwa vizuri, ndo kinachofanyika hapa. Yani vocals zinarekodiwa vizuri, kwa hiyo kasida inakuja kusikika vizuri. Hicho ndo kitu ambacho kinifanya nikavutiwa na hapa kwa Akil Records. Alafu kingine ni kwamba kwa kasida nyingi ambazo mimi nasoma, huyu Akil ni mzoefu. Ni mzoefu katika kuedit hizo, hata beats za hizo kasida yeye ni mzoefu. Sababu mimi mara nyingi huwa narekodi kasida aina ya matam na nashid. Sasa matam kwa studio nyingi hawazifahamu, na nilijaribu kwenda baadhi ya studio na mfano wa hizo matam, nikamwambia unaona hivi ndivyo ambavyo jinsi mimi nataka, lakini anakwambia Mimi hiki kitu sijawahi kukisikia. Yaani wala sijawahi kuona aina kama hii ya kasida. Kwa hiyo hapa kwa Akil yeye ana experience. Kwa hiyo yani ana experience na hizi nyimbo na hizi kasida ambazo mimi huwa na rekodi hapa. Aha. Sasa kuna aina tofauti tofauti za kasida. Unaona? Kuna aina tofauti. Kwa kiujumla utakuta kuna nashids. Kwa mfano kama kuna nashids, kuna hizo matam ambazo watu wengi hawazifahamu, kuna nauha pia watu hawazifahamu, kuna marthia pia watu hawazifahamu. Alafu kuna aina moja, I mean so aina, neno kasida watu wamelijumuisha, yani wanachanganya hiyo nashid, wanachanganya na hizi wanazoimba hawa wenzetu ambao tunaona hizi na I mean madrasa mbalimbali zinasoma kasida. Wamejumuisha zile zote na kuita kwamba ni kasida. Tuanze na aina moja moja. Nashids inakuwa inaelezea nini? Nashids inakuwa inaelezea furaha, kwa mfano kama kuzaliwa mtume au viongozi mbalimbali katika dini. Nashids pia inakuwa inaelezea labda sifa za Mwenyezi Mungu, sifa za mitume, sifa za watu mashuhuri, watukufu. Nashids. Nashids pia inakuwa inasomwa kwa ajili ya kuleta ujumbe kwa jamii. Labda Mungu ametutaka tufanye hivi, jamii inabidi iwe hivi, wanadamu tuwe hivi. Nashids inakuwa inafanya kazi hiyo. Tukija kwenye matam, matam mara nyingi ni kasida ambazo zinasikika kwa mashia ambao wanakuwa wakizisoma huko wanapiga vifua. Ile matam ni nyimbo za huzuni ambazo, yani nyimbo za huzuni zinakuwa zinaelezea Matam ni kasida za huzuni ambazo huwa zinaelezea matukio mbalimbali ya kihistoria yalotokea. Hasa watu wanakuwa wanasoma matam huku wanapiga vifua. Ile kupiga vifua, yani kwa mfano kama mtu analia hivi alafu anapiga kifua hivi kujipoza. Ndo matam inakuwa hivyo. Nauha zinakuwa kama tenzi ambazo pia zinasomwa mahsusi kwa ajili ya huzuni tu, ni huzuni tu na si kwa ajili ya furaha. Marthia ni mashairi, yani haya maneno hayana tofauti na maneno ya Kiswahili, sema tu yenyewe yamekuja kwa lugha za Kiarabu. Lakini kutokana na kuwa kwa lugha za Kiarabu, yani kwa mfano kama marthia ni shairi, lakini marthia inahusisha na, yani inajihusisha kwenye huzuni tu. Yani si kila marthia, yani kila marthia ni shairi, lakini si kila shairi ni marthia. Kwa sababu mashairi mengine yanaelezea furaha, pongezi, vitu kama hivyo.
Yeah. Na wewe unasoma kaswida ya aina gani katika hizo aina zote ambazo umezitaja?
Mimi aina zote nasoma. Aina zote nasoma. Nasoma matam, marthia, nauha, nashid, zote nasoma. Zote. Zote.
Sasa mpenzi mtazamaji, sasa hivi anayo hamu ya kusikia unavyosoma hiyo kasida, lakini hebu tuelezee kwa ufupi hapo mwanzo kama nilivyokuuliza, huu mchongo wa Pakistani ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu kuja kufikia stage kama hii, kuweza kutoa hizi kasida na watu wakazisikiliza, kwa sababu sisi huwa tunaamini kwamba hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu, na ndio maana katika kasida mara nyingi tunakuwa ile kazi inakuwa na ujumbe. Haiwezi ikawa tu ni yani ni labda ni sifa tu. Sawa, ndio uweze tu ukawa unamsifu mtu tu alafu jamii inajifunza nini? Sasa kutokana na zile sifa tunatoa mafunzo kwa jamii na tunaamini kwamba hizi ni kazi za Mungu. Sasa ni ndoto ya muda mrefu toka baada ya kumaliza primary nilivyoingia secondary nikawa natamani nije nifikie hatua hiyo, na niliweza kupitia baadhi ya watu ambao wameshafikia hatua ya kuweza kurekodi na kutoa hizi kasida.
Na kule Pakistani wewe ulipofika sasa hivi, wao kazi yao kubwa ni ipi hasa kusupport katika huku kusoma kasida?
Aha. Kule Pakistan wanachokifanya wao, mimi hapa kwa Akil sometimes nakuja na record vocals tu.
Na rekodi hapa, alafu kule inapeleka kwenda kueditiwa. Kwa mfano katika matam kunakuwa kuna zile chorus. Mfano hapa Tanzania msomaji nakuja hapa kwa akili mi peke yangu tuseme. Hasa nikija hapa hakuna mtu wa kuweza, maana tukimaliza hapa kurekodi napeleka Pakistan, wana edit, wanaingiza hizo chorus kwa juu yake na ndio inakuja kasida ikiwa sawa kabisa.
Sasa hebu tumpatie nafasi kidogo tu tumsikie anavyosoma yeye kasida, alafu tutaongea baadaye. Hebu tusomee kidogo tu kasida ili tufahamu kusikia.
Nitasoma aina ya nauha. Baada ya vita tumefika kukuzika Huseina, ni mbaya hali kwa maiti, vichwa mikuki vimewekwa, hatuoni Dhulfikari na ahadi ya Ali, na iwapi ile nuru ya babu yako Rasuli? Uko wapi ewe mwana wa mbora wa dunia? Ni jangwani imelala mili yenu ardhini, sanda hauna mwilini, umelala ardhini, hujaoshwa e gharib Maulana. Watu 72 kwa maelfu 30, si rahisi kuamini Maula.
Nimekusikiliza tangu unaanza kusoma. Sasa hivi kasida inatafsiriwa kama ipo kwenye biashara hivi. Wewe upo katika lengo gani haswa?
Kwanza ni kitu kimoja, kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi tunaamini kwamba kasida ni kazi za Mungu. Hasa ukichanganya masuala ya Mungu na biashara unakuwa unakosea. Sababu ukichanganya masuala ya biashara unakuwa yani kihela zaidi, yani nia yako ni usome, watu wasikie, upate hela. Lakini je, kazi ya Mungu inataka hivyo? Hapana. Kazi ya Mungu inataka vipi? Lengo langu mimi nisome, nitoe ujumbe, unaona, watu waelewe, wasikilize, wajue kuna kitu kilikuwa kinatokea. Nilotoka kusoma hapa ni aina ya nauha ambayo nisema kwamba ni tenzi ambazo zinaelezea masuala ya huzuni au matukio fulani ya kihuzuni yaliyotokea. Tukio lilokuwa naelezea hapa ni tukio la kihistoria katika Uislamu, tukio la kihistoria na ni tukio la huzuni. Na hata ukisikiliza vizuri unaona ilivyokuwa inaelezea, yani na sauti yake pia ni sauti ya huzuni. Sasa kwa hiyo watu wanachanganya masuala ya Mungu na biashara. Yani wao wanasoma kwa ajili ya kupata hela, lakini mimi nasoma kwa ajili watu wasikie, waelewe, huyu anatuambia kitu fulani.
Wewe unasema unasoma kwa ajili ya Mungu na wapo ambao wanasoma kwa ajili ya biashara. Je, tunaamini kwamba kuna maswala ya production, maswala ya tofauti tofauti. Je, wewe kwako gharama hizi zinakuwaje?
Aha. Sasa ni kitu kimoja, kwa sababu inakuwa ni hivi, tunaamini yani wewe unapotoa kasida, watu wanavyosikiliza, vile watu wanavyo views wengi, yani viewers wakiwa wengi na subscribers wakiwa wengi kule YouTube channel wanakuwa wanakulipa, si ndio? Alafu kitu kingine, yani siku zote katika kazi ya Mungu usiangalie itakuwaje, cause yeye ndo ana govern, unaona, yani yeye ndo anaongoza, eh? Ndio production inataka hela, lakini lengo lako isiwe usome ili upate hela, yani kusoma ili upate hela, hapana. Kwa sababu ukiwa unataka kusoma ili upate hela, Utajikuta mwisho wa siku unasoma vitu ambavyo havipo, kwa sababu tukiangalia sasa hivi mziki una hela, si ndio? Lakini mziki unaongelea nini? Si unakuta miziki mingi inaongelea vitu vya kipuuzi tu. Unaona? Sasa na wewe ukitaka kupata hela, inabidi na wewe usome kama wanavyoimba wanamuziki. Kwa hiyo inabidi na wewe usome vitu ambavyo vipo nje na mtazamo wa kasida.
Wapo wanamziki ambao walikuwa wanafanya kasida, kwa mfano labda Lavalava, kuna Hammer Q, lakini leo hii wanafanya mziki huu wa kiburudani au mziki wa kidunia. Je, ninyi kama kasida mnaitafsiri vipi hii kwa swala zima labda la kidini?
Huku kwanza kwa swala zima la kidini. Kwa swala zima la kidini hilo ni jambo la yeye na Mola wake. Unaona, ni jambo la yeye na Mola wake. Lakini sisi kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba ukisema usome kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya hela, itabidi usome kama wanavyoimba wanamuziki.
Sasa hii haikuvunji nguvu labda na wewe hapo mbeleni watu wanapokutazama wanasema unaye anaweza kaa kama wale wale hivi?
Aha, sasa hiyo hapana, kwa sababu unajua mara nyingi yani mtu saikolojia yako unaijenga mwenyewe. Yani mimi leo sasa hivi kinachonifanya mpaka niogope, kwa sababu mimi tayari saikolojia yangu nishajenga kwamba hichi kitu kinatisha, ndio maana naogopa. Lakini nikirudisha akili yangu nikasema mimi naweza kukimudu hiki. Yani mimi nikaenda naogopa mdudu mdogo na kati mimi mtu mzima naweza nikapita. Kwa hiyo nikirudisha akili naendelea na shughuli zangu. Sasa kwa hiyo kama hivyo, yani mimi sasa hivi nikishaanza kujijengea da, baadaye watu sijui watanionaje, wataniona kama vile na mimi ndo wale wale. Hapana. Mimi najua nini ninachokifanya. Najua mimi nasoma kwa ajili ya Mungu kama nilivyokuambia, nasoma kwa ajili ya kutoa ujumbe namna hiyo. Kwa hiyo yani mbali na wote watu watakayosema, watu watakayo comment, watakaofanya nini, hiyo yote potelea pote.
Sasa bana, mengi umeasikia kwa bwana ALHAIDARY, lakini bwana ALHAIDARY, la mwisho labda la kuambia watazamaji wanakutazama sasa hivi, watazamaji ambao wanafanya kasida kama wewe, wewe unaambia kitu gani?
Mimi ninachoambia ni kitu kimoja kwamba yani wasichanganye kasida na mziki, au wasichanganye kasida na nyimbo zingine. Kasida ibaki katika status yake ile ile ili iheshimike, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu inahitaji kuheshimiwa. Kwa hiyo yani wasichanganye na nyimbo zingine, kwa sababu wakishachanganya na nyimbo zingine mwisho wa siku tutaonekana yani wasomaji kasida wote hatufai.
Sasa umetaja YouTube channel, lakini pia watu wakakutazame huko. Hebu tuelezee na mtu mwingine anakupataje, lakini YouTube channel pia ukihitaji inakuwa vizuri sana na vitu vingine ambavyo mtu anaweza kupata kwa time hii hapa.
Aha. Kwa kunipata naweza akanitafuta katika YouTube channel Al-Mahdi Center. Akiandika Al-Mahdi Center ananipata. Ila kwa Facebook, Instagram akiandika Halildra ananipata.
Sawa.
Yeah.
Sana namba ya simu tu kawaida.
Kwa namba ya simu ni 0682 48 29 41.
Sasa bana, nilikuwa na ALHAIDARY Gangana Info Channel. Kazi yetu sisi tunatupia tu. Unaweza kujiuliza kwamba bana, mbona Kanju leo yupo serious sana? Ili ni jambo la Mungu mzee, usilete masiara. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment mada yeyote ile. Asante na endelea kuwa nasi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.